Nchi imetoka juzi kwenye msiba, rais amekufa hapa. Bahati huyu Mama Samia Suluhu Hassan na wenzake wana hekima, wametumia hekima kubwa sana kuhakikisha nchi inazidi kuwa moja. Kufiwa na rais akiwa madarakani si jambo dogo. Hili ambalo limetokea hapa Tanzania, lingetokea nchi zingine wangeuana watu. Wangeuana. Mnakuwa na rais ambaye hajachaguliwa kwa maana moja kwa moja. Moja kwa moja. Ni kama bado taifa liko kwenye msiba. Taifa hili msiba utaisha 2025 baada ya kumpata rais mwingine kwa kula. Samia huyu apigiwe kura 25. Baada ya hapo ndio tumkabili kwa nguvu zetu zote. Lakini sasa rais anaokoa jahazi.
Unajua rais huyu yeye tu ameishika nchi lakini hakuwa na uwezo, labda kama 25 akigombea mwenyewe, kama angeona hana uwezo si angejiuzuru? Ajiuzuru. Kuna Watanzania wangapi wanaweza kuiendesha nchi vizuri? Kuna Watanzania wangapi? Tunaona kina Mwabukusi wanaongea pointi zinaeleweka. Tunaona kina Mwabukusi watu money power, wana energy, wana nguvu, wana elimu, wanaweza wakaiendesha nchi. Kama anaona nchi haiwezi, si ajiuzuru? Nani amemlazimisha? Nchi imetoka kwenye msiba, halafu bado hatujafanya uchaguzi. Rais mwenyewe kama yeye mwenyewe hapendi kiti cha urais, si aondoke? Nani amemlazimisha akae pale? Lakini akikaa akifanya makosa tutaongea. Yaani tusubiri 2025, leo hii rasilimali zetu zinahatarishwa, tusubiri 2025. Wewe una akili timamu kweli wewe mzee upako? Yaani leo hii bandari zetu tunazoona zinaingia kwenye hatari. Subirieni 2025 ndio mwanze kukosoa makosa ya Rais Samia kwa sababu atakuwa amechaguliwa. Leo vitu vinahatarishwa, leo vitu vinaingia mikataba isiyoeleweka. Unatuambia tusubiri akipita labda akigombea 2025. Hivi mwenye akili timamu yote anaweza akakuelewa sentensi zako? Mbona ni mtu ambaye unaongea kabisa, unaonyesha nyuma yake umetumwa wewe. Nyuma yake umetumwa wewe, kuna force fulani unayo. Mimi nakwambia mzee upako, nitakuja nifafanue tena na tena, lakini sasa hivi nimekwambia. Ya, haleluya mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe na nije niseme na umma wa Watanzania, hasa kwa mambo ambayo yana faida kubwa kwa taifa letu. Leo nikujie Mzee Anthony Lusekelo, au wamezoea kukuita mzee wa upako, japokuwa sijajua unatafsirika ni upako wa aina gani. Je, ni upako unaotengeneza au ni upako unaoharibu? Kwa kuwa wote ni upako. Nimesikia hotuba yako na yale uliyoongea na nimeyachambua katika maelezo mengi. Hivyo katika maelezo ambayo nimeandika kwenye karatasi yangu hapa nitaweka kwenye title mbalimbali, kwa sababu hotuba yako inao uharibifu mwingi sana ambao unaweza ukaja kutokea kwenye taifa hili kwa sababu ya hotuba yako uliohutubia au uliokuwa umeongea kama mtu ambaye ulikuwa unapanga watu au unawajenga maaskofu Katoliki, lakini kwa ujumla ulikuwa ni mmoja kati ya mtu unayebomoa nchi. Nitakuelezea huko mbele. Sehemu ya kwanza, je, mzee upako umepewa vipande 30 vya fedha ambavyo vimekufanya kuwa puppet wa serikali hii dhalimu na kutetea mkataba mbovu namna hii ambao kila mwenye akili timamu hawezi kukubali? Je, mzee upako Anthony Lusekelo umepewa vipande 30 vya fedha ambavyo vimekufanya uwe puppet, uwe kibaraka, uwe chawa wa serikali hii dhalimu na kutetea mkataba mbovu namna hii ambao kila mwenye akili timamu hawezi kukubali? Hili ni swali. Je, mzee upako Anthony Lusekelo umepewa vipande 30 vya fedha ambavyo vimekufanya uwe puppet wa serikali hii dhalimu na kutetea mkataba mbovu namna hii ambao kila mwenye akili timamu hawezi kukubali? Eneo la kwanza, nafahamu wewe mzee upako hela unazo kutokana kwamba hata kwenye ile clip kuna watu ambao walikuwa wanakupigia simu au kutuma ujumbe kutaka kutoa sadaka. Pesa unazo. Lakini pamoja na kwamba pesa unazo, Watu au wanadamu kwa kawaida huwa hawashibi, kwa huwa wanazihitaji pesa zaidi, na mara nyingi walio na tamaa ya mali hata wakizipata huwa wanataka wawe nazo nyingi zaidi. Ndio maana hata wakati fulani ulikuwa unajivuna una nyumba 8 hapa mjini, lakini bado unachukua sadaka za watu. Mimi sikukatalii kuchukua hizo, lakini katika swala la kupingana na maaskofu, watu wa Mungu ambao wanasimama kwenye nafasi ya Mungu, wanasimama kwenye nafasi ya sio tu wa Katoliki bali pia Watanzania ambao tunalia, kwa sababu angalia hata comment za clip yako, angalia, unakuta wewe ni mtu ambaye unafuatiliwa na watu wengi, lakini kuwa na siku moja na clip kuwa na viewers 16,000 ni dalili mbaya. Ni dalili ya kwamba umefanya kitu ambacho watu wanakiona hakina maana, na ambao wana comment vizuri clip yako ni Waislamu ambao na wao wamegeuza Uislamu kama ni dini ya mapapeti, ni dini ya watu wa kusifia lolote au kusifia chochote. Sasa nitafafanua kwa undani sana, utanielewa ambaye utaendelea kuwa unafuatilia clip hizi ambazo nitafafanua kwenye clip kama vipande clip 3-4 hivi, kufafanua ubaya ulioko ndani ya hichi alichokuwa anakifafanua mzee wa upako kwenye haya masaa matatu. Anafafanua, anaongea kana kwamba anatetea nchi isigawike kwenye udini. My dear, nchi ili isigawike kwenye udini ni lazima kiongozi afanye kwa namna inayotakiwa, sio kiongozi afanye vibaya halafu tuanze kuzingizia udini. No, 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 no. Ubaya wa mtu utatangazwa, utakemewa wazi wazi. Hatuwezi tukanyamazia ubaya wa Rais Samia ati kwa sababu yeye sio Mkristo. Ubaya wa mtu wa aina yoyote utakemewa, utaonywa wazi wazi bila kujalisha dini yake. Hatuwezi tukasimama kwenye vigezo vya dini halafu tukanyamazia ubaya wa mtu, hicho kitu hapana. Na ndio maana mimi nilikuwa bado sijaokoka na kukua kiimani, lakini babangu Mbarikiwa, wakati ambao Tundu Lissu alipigwa risasi wakati Magufuli, babangu Mbarikiwa alitoka wazi wazi kusema wae kwa upanga atakufa kwa huo. Magufuli alikuwa ni Mkristo, Mbarikiwa ni mchungaji, anatumia Biblia, lakini alisimama kusema wae kwa upanga atakufa kwa huo. Magufuli alikuwa ni Mkristo, Tundu Lissu alikuwa ni Mkristo, lakini bado mchungaji Mbarikiwa alisimama. Ubaya wa mtu bila kujalisha dini yake utaongelewa, huu ni ubaya, bila kujalisha anayeufanya ni nani, anayesimamia ni nani, utaongelewa, huu ni ubaya. Sasa nirudi kwanza hapa kwenye eneo ambalo mzee Upako nakuwa nauliza kwamba je, umepewa vipande 30 vya fedha au umekodiwa uwe chawa uwe puppet wa kutetea mkataba huu mbovu namna hii ambao hakuna mwenye akili timamu yeyote anayeweza kutetea? Umepewa vipande 30 vya fedha au umeamua tu usimame upande huo wa shetani kutetea hayo mambo? Umepewa vipande 30 vya fedha. Kwanza moja, jambo la kwanza kabisa ambalo ningetaka mzee Upako uwe unalijua. Unaweza ukasema sasa kwa nini unaangalia chini? Naangalia kuna sehemu niliandika. Kwa hiyo naangalia ili niwe nafafanua kwa point ambazo nimeandika. Mimi sio mtu ambaye naongea tu sina mbele wala nyuma, wala sio mtu ambaye naandaliwa au nimepangwa niongee haya. Haya nimeandika mwenyewe kwa ufahamu na utashi wangu, na nikiitwa popote na uwezo wa kuyaelezea. Kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo mzee Upako ni lazima uwe unalifahamu, unaitwa au unajulikana kwa jina la mzee wa upako. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba tangu enzi za Biblia wafalme waliongoza kwa uongozi wa watu wa Mungu. Yaani watu wa Mungu ndio walioongea kauli ambayo wafalme waliongoza kwayo. Wafalme walikuwa wanatawala kwa kauli ya watu wa Mungu tangu enzi za Biblia. Tangu enzi za Biblia wafalme waliongoza kwa uongozi wa watu wa Mungu. Sasa swali ni je, unasemaje tena watu wa Mungu wasiongee neno kuhusu uongozi wa nchi? Yaani uongozi wa nchi unapokuwa unaongoza vibaya, wewe unawaambiaje kwamba msiongee? Yaani wewe unataka uongozi wa nchi uwe unaongozwa sijui na wanaitwa wanasiasa, wanasheria, wanauchumi. Mtu wa Mungu Ni balozi wa Mungu. Mtu wa Mungu ni sauti ya Mungu. Unasemaje huyo mtu wa Mungu asiongelee mabaya yanayokuwa yanaendelea kwenye nchi, asiongelee utawala dhalimu, asiongelee dhuluma, asiongelee namna ambavyo watu wanakuwa wananyanyasika, wanaumia, wanateswa kwenye nchi? Unamtoaje mtu wa Mungu kwenye eneo la kuongea kwa namna ya kurekebisha serikali inavyokuwa ambavyo inaongoza vibaya? Sasa naweza nikusomee kwenye clip hii, nitakusomea kwenye clip nyingine. Wakati ambao Ahabu alikuwa amemuua Nabothi katika Wafalme wa Kwanza 21, Eliya Mtishbi alikwenda kwa Ahabu na kumwambia, kwa kuwa umemuua Naboth ambaye alinyima shamba lake la urithi, kwa hiyo Bwana, mahali pale ambapo mbwa alilamba damu ya Nabothi, watailamba damu yako. Nyakati za kina Daudi mfalme, Daudi alivyozini na mke wa Uria na kumuua Uria kwa kumpeleka jeshini akae mbele, kilichofanyika, Nathan nabii kwa neno la Bwana alienda, akina Yohana Batizaji walienda kumwambia Herode. Hao wote ni watu wa Mungu, wanaregulate utawala katika maeneo kadha wa kadha. Lakini jambo la pili ni kwamba makosa huwa hayana dini. Makosa ya mtu hayana dini. Makosa ya mtu hayana dini. Makosa ya mtu hayana dini. Mtu yoyote ambaye amefanya makosa anakemewa, na katika swala la kukemea makosa ya mtu tusijifiche kwenye udini, tusijifiche kwenye udini. Lakini pia mzee wa upako, nami nikuonye kwa neno la Bwana, mimi niliye mdogo katika mitume, mimi niliye mdogo katika mitume, nikuonye kwa neno la Bwana kwamba tusiache nchi iwe inazama kwa sababu ya vijisababu vya udini, na tunaacha ubinadamu, utu na haki. Tusiache nchi izame, tusiache nchi iangamie, ipotee kwa sababu ya hiki ambacho watu wanakita kuwa ni udini. Hapa tulipo, aina ya mkataba ambao upo ni mkataba ambao umekusudia kuweka bandari ya Dar es Salaam, bandari zote za bahari, bandari zote za maziwa na dry ports, bandari kavu zote kuziweka chini ya Mwarabu. Sasa tusiache nchi iwe inazama, nchi iwe inateketea kwa sababu ya udini. Jamani, nchi inavyokuwa inazama, wote tuweke vigezo vya dini pembeni, turudi kwenye swala la ili jambo, nchi inazama, nchi inazama. Maaskofu kama watu wa Mungu wanayo haki ya kibiblia ya kuongea. Maaskofu kama Watanzania wanayo haki ya kikatiba ya kuongea. Wao ni Watanzania, sio Warundi, wale ni Watanzania. Kama watu wa Mungu wanayo haki ya kikatiba ya kutetea rasilimali za nchi zao kama Watanzania. Lakini kama watu wa Mungu wanayo haki ya kibiblia ya kuongea mahali ambapo mambo haendi sawa. Kibiblia wana haki, kikatiba wana haki. Wewe mzee upako, kwa nini unawataki? Wewe una lengo gani nyuma yako? Nyuma yako una lengo gani? Nyuma yako una lengo gani? Tusiongee, unajua, tuachie wanasiasa, tuachie wanasheria. Siasa nini? Siasa ni mfumo wa uongozi, ni mfumo wa uendeshaji mambo katika jamii, ni mfumo unaotafuta mambo yakae vizuri katika jamii. Hiyo ndio siasa. Ili swala tusilingize kwenye dini. Mimi ninachojua, moja kati ya jambo ambalo mzee wa upako nalifahamu ni kwamba kauli ya watu wa Mungu, kwanza moja, unafahamu kanisa Katoliki lina wafuasi wengi, hiyo ndo moja. Mbili, unafahamu kauli ya mtu wa Mungu huwa ni kauli yenye nguvu, yenye uvuvio, yenye neema ya Mungu nyuma yake, na ndio maana unajaribu kuwataka kanisa Katoliki, lakini ishu haiko kwenye kanisa Katoliki, ishu iko kwenye walichoongea. Walichoongea kina usahihi. Mahali ambapo rasilimali za nchi yetu zinahatarishwa, tusije kwenye madhehebu au kwenye udini, turudi kwenye uzalendo wa nchi yetu. We mzee wa upako, kama unasema uliwaambia serikali wasikamate watu na wao maaskofu wache waongee, kwa nini unaepusha wao kama watu wa Mungu wasiongee?
Wanayo haki ya kikatiba kama raia wa Tanzania, wanayo haki ya kibiblia kama watu wa Mungu kusema jambo hilo sio sawa, sio sawa, sio sawa. Mzee wa Upako, umepewa vipande 30 vya fedha, umekodiwa na Rais Samia na serikali hii, sababu ulikuwa unasema hapo wakati wa Kikwete ulikuwa unaenda kunywa chai Ikulu, nami naweza nikathibitisha kwamba ndio, kwa sababu ulikuwa ni wakati ambao tulikuwa nasikia maisha bora kwa kila Mtanzania, lakini nadhani ulikuwa ni maisha bora kwa kila mtawala, sio kila Mtanzania. Wengine tulikuwa hatuoni hayo maisha bora. 2015 CCM kilikuwa ni moja kati ya chama ambacho kilikuwa kwenye hatari, isipokuwa alipokuwa amewekwa Magufuli. Magufuli ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ana direction, ana uelekeo, ana namna za kuweza kuipigania nchi. Ulikuwa unaenda kunywa chai Ikulu nyakati za Kikwete, nyakati za Magufuli wanasema wengine nyie wakiwa watawala ndio sio Wakristo, ndio mnasema amen, ndio mnanawiri wapi? Unanawiri wapi? Unanawiri wewe peke yako ambao unapiga sadaka za watu. Unanawiri wapi? Unanawiri watu na majonzi ya msiba, ndugu zetu wameuawa. Unanawiri wapi? Unanawiri watu na majonzi ya kukamatwa kwa watu ambao wanatetea utu na ubinadamu. Kwani Biblia na dini zimetufundisha tuwe makatili, tuwe ni watu ambao utu na ubinadamu ndio tuwe tunauweka pembeni? Mimi ninachosema, dini yoyote ni lazima ikatae dhuluma. Dini yoyote ni lazima ikatae dhuluma. Dini inayokubali dhuluma, hiyo sio dini. Ikiwa dini yoyote inakubali dhuluma, hiyo sio dini. Na wewe Rais Samia, wewe kwenye kiti cha urais umepewa tu kama kiongozi, lakini wewe unayo imani. Unayo imani. Tukikutoa kwenye jina la Rais Samia, wewe mwenyewe rais utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa hesabu ya mambo unayofanya juu ya Tanzania. Mkataba ni mbovu na watu tunaongea. Viko vipengele vinaonyesha kabisa mkataba hauna ukomo. Viko vipengele vinaonyesha tutawapaje watu bandari za bahari na za maziwa yote na dry ports za Tanzania nzima. Tutawapaje watu? Kwa nini Wakristo mnapiga kelele sana swala bandari? Bandari ndio lango kuu, tena sio bandari ya Dar es Salaam. Kama ni hivyo tungechukua hii bandari ya Dar es Salaam tuwahamishie huko Mbeya. Haya, kwa taarifa yenu, mimi niko Dar es Salaam, lakini bad enough sio bandari ya Dar es Salaam, ni bandari zote Tanzania, bandari za maziwa na even dry ports zilizo nchi kavu kwenye mikoa mbalimbali, nazo zinawekezwa kwa mkataba ambao hauna mkomo, hauna utaratibu wa kueleweka wa hao watu. Yani vitu ambavyo mkataba ni mbovu mbovu mbovu. Mzee Upako, umepewa hela utetee mkataba kama huu? Mzee Upako, nakuuliza, umepewa hela? Wewe umesimama kwenye nafasi ambayo unatetea ushetani, unatetea vitu ambavyo Watanzania tutalia vizazi na vizazi hadi vitukuu vitalia. Kwa nini unatetea jambo kama hili? Umepewa fedha usimame upande wa udhalimu. Hapa hatuzungumzii dini, tunazungumzia ubinadamu. Mimi niliye mdogo katika mitume na kukemea kwa jina la Bwana, usisimame katika upande wa udhalimu. Usitumie umaarufu wako kusimama kwenye udhalimu. Usitumie umaarufu wako kusapoti kila upumbavu unaoendelea na serikali, ukijidhani unatetea utu na haki, lakini kumbe unatetea mkate na asali ambayo unalambishwa. Haya, uliniona wapi nimelamba asali? Hata kama hujalamba asali, kwa nini unatetea jambo ambalo sisi Watanzania tulioko sasa na hadi vizazi na vizazi vinahatarisha huu urithi wa Tanzania? Kwa nini unatetea? Unatetea kwa vigezo vipi? Maaskofu wa Katoliki wanayo haki ya kibiblia kama watu wa Mungu, wanayo haki ya kikatiba kama Watanzania kuongea mahali ambapo wanatakiwa watetee rasilimali zao, na wamesema waziwazi hawakatai uwekezaji, wanakataa vipengele vyenye utata vya mkataba. Wewe unakuja kuwataki. Kwa nini unawataki? Nani amekutuma? Nani yuko nyuma yako mzee wa upako? Na kuuliza, nani yuko nyuma yako mzee wa upako? Katika clip ambayo umeongea masaa matatu kujaribu kufanua, unajua nchi ndo mara ya kwanza kupata rais wa kike. Unajua nchi ndo mara ya kwanza.
Sijui nini, unajua nchi imetoka kwenye corona, unajua rais huyu yeye tu ameishika nchi lakini hakuwa na uwezo, labda kama 25 akigombea mwenyewe, kama angeona hana uwezo si angejiuzuru? Ajiuzuru. Kuna Watanzania wangapi wanaweza kuiendesha nchi vizuri? Kuna Watanzania wangapi? Tunaona akina Mwabukusi wanaongea pointi zinaeleweka. Tunaona akina Mwabukusi watu money power, wana energy, wana nguvu, wana elimu, wanaweza wakaiendesha nchi. Kama anaona nchi haiwezi, si ajiuzuru? Nani amemlazimisha? Nchi imetoka kwenye msiba, halafu bado hatujafanya uchaguzi. Rais mwenyewe kama yeye mwenyewe hapendi kiti cha urais, si aondoke? Nani amemlazimisha akae pale? Lakini akikaa akifanya makosa tutaongea. Sio eti subirieni 2025 uchaguzi, alafu ndo yaani tusubiri 2025. Leo hii rasilimali zetu zinahatarishwa, tusubiri 2025. Wewe una akili timamu kweli wewe mzee upako? Yaani leo hii bandari zetu tunazoona zinaingia kwenye hatari, subirieni 2025 ndio mwanze kukosoa makosa ya Rais Samia kwa sababu atakuwa amechaguliwa. Hivyo una akili, una utimamu kweli wewe? Utimamu. Leo vitu vinahatarishwa, leo vitu vinaingia mikataba isiyoeleweka. Unatuambia tusubiri akipita labda akigombea 2025. Hivi mwenye akili timamu yote anaweza akakuelewa sentensi zako? Mbona ni mtu ambaye unaongea kabisa, unaonyesha nyuma yake umetumwa wewe. Nyuma yake umetumwa wewe, kuna force fulani unayo. Mimi nakwambia mzee upako, nitakuja nifafanue tena na tena. Lakini sasa hivi nimekwambia ya kwamba dini yoyote ni lazima itofautiane na dhuluma. Na siamini kama Qur'an ni kitabu kinachokubaliana na dhuluma, siamini kama Biblia ni kitabu kinachokubaliana na dhuluma. Na wewe mzee upako, sijui wewe unatumia Biblia ipi kuwapinga au maaskofu wa kanisa la Katoliki? Sijajua unatumia Biblia ipi, kwa sababu mimi Biblia ninayosoma mimi sijajua wewe kwenye hotuba yako yote ile sijaona umesoma kifungu hata kimoja cha Biblia, sijaona. Mimi ngoja nikusomee huku vifungu ambavyo watu wa Mungu walikuwa wanakemea maonyo kwa watawala. Ngoja nikusomee vifungu. Wewe kwako nadhani hauna hata kifungu hata kimoja ambacho Biblia na huo udini ambao unasema sio nimeongozwa na Mungu, nimemuomba Mungu, najua haya maneno nitasimama kwenye kiti cha hukumu siku yatolea hesabu. Utawatolea hesabu kokote. Mungu gani? Hakuna Mungu yeyote. Mungu ni wema. Mungu ni wema. Mungu anakataa dhuluma, anakataa uonevu, anakataa mahali ambapo kuna watu wanalia na kuna wengine wanaupiga mwingi au wanalamba asali, hapo wanataka wote tuseme mambo yako sawa. Hapana, wengine tutasimama wazi wazi, tutasema mambo hayako sawa, tutasimama wazi wazi. Na wahubiri kama nyie ambao ni mapapeti wa serikali, wahubiri kama nyie ambao ni wachawa machawa wa serikali, mithili ya manabii 400 nyakati za Mikaya, ambao mnasema msapoti rais, msapoti rais, mwambieni aende mbele. Aende mbele wapi? Mambo yanaharibika, mambo yanaharibika. Yani watu kama wako watu wanaoleta udini, anayeleta udini ni anayefanya vibaya. Kwa sababu mwisho yote waraka wa maaskofu haujazungumzia dini. We mambo ya udini umeyatoa wapi? Waraka wa maaskofu haujazungumzia dini. We mambo ya dini umeyatoa wapi? Udini umeyatoa wapi? Waraka wa maaskofu wenyewe hakuna mahali umeongelea Uislamu, umeongelea mkataba ni mbovu. We mambo ya udini umeyatoa wapi wewe? Kama sio umekodiwa, umepewa pande 30 vya fedha, mambo ya udini umeyatoa wapi wewe? Ndio unayeleta udini wewe. Wewe mzee upako ndio unaleta udini. Nani ameongelea udini? Waraka wa maaskofu wapi umeongelea dini? Umeongelea ubovu wa mkataba na jinsi ambavyo haufai, unatakiwa uvunjwe. Udini umeutoa wapi? Neno udini au neno, yani udini wewe umeutoa wapi? Kwa sababu tu ni watu wa Mungu wameongea. Haya, Luka 3 mstari wa 18. Yohana Mbatizaji huyu, basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyofanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Yohana Mbatizaji huyu ni mtu wa Mungu, anamkemea Herode mfalme. Wewe unawatoaje watu wa Mungu kwenye nafasi yao ya kukemea watu wanaofanya mabaya katika nchi? Mimi ninachosema, maaskofu wa kanisa Katoliki Wanayo haki ya kibiblia na wanayo haki ya kikatiba ya kuongea ubaya wa mambo yanayokuwa yanaendelea ndani ya Tanzania au ya kuongea ubaya wa mkataba. Hiyo haki wanayo. Nami nawaambia kwa neno la Bwana, maaskofu wa kanisa Katoliki, simameni na msimamo huo huo. Mungu yuko pamoja nanyi. Simameni na msimamo huo huo, msiwasikilize mapapeti kama akina mzee wa upako na wahubiri wengineo machawa wanaojificha vichochoroni, wanashindwa kutoka wazi wazi na kukemea uovu wao. Simameni na msimamo huo huo, simameni nao mahali penye uovu na penye dhuluma, tunasimama na tunatoka wazi wazi. Nasema hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Haijalishi wewe ni mtu maarufu, haijalishi wewe ni mtu unayejulikana, haijalishi wewe ni mtu ambaye una wafuasi wako, una watu wanaokufuatilia, wanaokomenti vizuri, lakini nami nitasimama kwa neno la haki, kwa kuwa haki haitegemei wingi wa watu, bali inategemea uwepo wa Mungu na usahihi wa ile jambo. Nasema kila palipoparuzwa patasawazishwa, kila palipoonekana pako sawa lakini hapakuwa sawa patawekwa sawa kwa neno la Bwana wa majeshi. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila bonde litainuliwa, kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Naye ni heri kila mtu atakayeteswa na atakayefungwa au kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake za kuishi katika dunia iliyojaa minafiki na mipapeti kama hii, asema Bwana wa majeshi. Maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.